Shimo limetema, wengine wanasema Tanzania imefunguka, na hapa ni moja kwa moja kutoka katika kiwanja hiki cha ndege cha Arusha, na ni kundi maalum la watu mashuhuri wakiwemo wasanii na wacheza filamu kutoka taifa la China wakitua katika ardhi ya Tanzania. Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Hassan Abbasi naye amefika hapa. Daktari, habari za mchana?
Niko poa kabisa.
Mambo vipi?
Poa kabisa.
Naona ni mchaka mchaka kweli kweli.
Kama unavyoona hapa mandege yamejaa, magari yamejaa hifadhini. Kwa ujumla tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Kwa kweli tangu apige ile kitu inaitwa Royal Tour, nchi yetu imejaa, ni mafuriko.
Haya, kwa kifupi kabisa, pengine hawa ni watu wa namna gani au ni kundi la namna gani?
Kuna program inaitwa Divas Hit the Road. Ni program mashuhuri ya television ya China inaitwa Hunan TV, lakini pia wanarusha kwenye television nyingine. Kwa hiyo huwa kinachukua watu mashuhuri kutoka China, ma celebrity, na kwenye kundi hili kuna watu ambao ni wacheza filamu wa China, kuna watu ambao ni waimbaji wa kule China na wengine ni personality wa kwenye TV. Hawa wote wanakuja na wana staili yao, ni kama ya Royal Tour ya kuichukua nchi na kuionyesha mazuri yake.
Watanzania na wadau wa sekta ya utalii watazamie nini au watarajie nini baada ya kundi hili mashuhuri kabisa kutoka soko la kimkakati China kufika hapa Tanzania?
Nafikiri huo ni mwendelezo, kwa sababu Mheshimiwa Rais tena baada ya Royal Tour Watanzania wanafahamu alizindua filamu nyingine ya Amazing Tanzania hii mwezi Mei tulizindua China, na huenda hapa Tanzania ikazinduliwa wakati wowote kuanzia sasa.
Tuna ugeni mkubwa kutoka China na tumefurahia uwepo wao hapa kwetu, na tuko tayari kuwahudumia na wawe mabalozi wazuri wanaporudi China, na tuko tayari kupokea wageni wengi zaidi kutoka China. Na kwa kweli tunashukuru, na hapa tulipo pia katika ugeni huu mkubwa tumepokewa vizuri na wizara na sasa tunaanza safari yetu kuelekea Serengeti na tutakuwa nao kwa zaidi ya wiki moja hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana.
Mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, na kwa sasa uwekezaji na biashara. Na hii ni Kadoshi TV. Kadoshi TV, always on time. Ciao.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.